Mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Mbona kuna mawazo hivi?
Ah, si unajua tu uzima. Lazima niwe na mawazo. Nimeshakuwa mtu mzima sasa.
Kweli mama. Ila mama. Mama, sikufichi huko nilikotoka mama ni majanga. Tena majanga makubwa yasiyoelezeka mama.
Balaa lako ishia hapo hapo na hilo balaa lako huko huko.
Kwa nini mama?
Ishia hapo hapo, maana nishakwambia. Usiletee uongo wako. Uongo wako peleke huko huko.
Mama. Sikuja na uongo mama. Wala sipo hivyo wewe unavyodhania wewe mama yangu. Yaani ujue wote huyu mama. Njaa inaniuma. Kilichonileta hapa. Katika pita pita zangu nimemkuta dada mmoja anadaiwa kwa ustaarabu wangu, samaria yangu wema, ikabidi nimsaidie yule dada. Nimempa 5,000 kumbe mfukoni maskini Mungu na shilingi 5,000 wewe. Kwa hiyo hapa njaa inaniuma mama. Nahitaji chochote kitu nipate riziki mama. Tumbo linauma mama, njaa mama yangu.
Mimi nimekuelewa, lakini chakula changu nilichopika mimi ni kidogo, sio cha siku zote napikaga chakula kibao. Lakini leo bila chakula kidogo nitakusaidiaje mwanangu?
Ah, kwa hiyo mama yangu unamaanisha nini sipati chochote yani? Mama.
Nishakwambia. Riziki yako hapo imeshaisha, hamna. Ni siku ile ile nimeshakupa ugali mwanangu, kila siku nikupe.
Mama.
Wewe nenda tu.
Mama, ambao unasema moja simu nafungua mama.
Nakwambia mwanangu, ondoka.
Ah.
Mwanangu, asante kwa wema wako, lakini kwa hayo ulioniletea sina.
Mama. Ah. Yaani sikufikirie hivyo mama. Juzi umenikaribisha hapa, karibu chakula unaambia sina chochote. Nikaja hapa kulaga. Mama, punguza roho mbaya bwana, maisha sio hivyo bwana. Ah, lakini haina shida bwana.
Odi. Sofia.
Karibu.
Njoo mi Mama Sofi.
Mama Sofu, vipi asubuhi asubuhi? Eh? Kama ni hela mimi leo sina shoga yangu. Ila baadaye utakuja nitakupigia simu kuja kupata hela. Au kama kuna lingine sema, lakini mimi leo sina hata senti. Au
Shoga yangu hata salamu.
shoga yangu, mimi nikajua kuja kudai hela yako, lakini leo sina hela.
Mimi sijaja hata kudai hela. Nimekuja na ubuyu.
Ubuyu gani shoga yangu, hebu niambie.
Shoga na ubuyu mzito.
Ubuyu gani huo?
We!
Mbona mwa unavimba hivi?
Yaani si nikwambiaje? Simamia.
Kwema au sio kwema? Sio unanitisha.
Tulia tulia.
Hebu niambie.
Nimepita mtaa yangu ya tatu kama unavyonijua mama, mishemishe kukusanya madeni. Nimekutana na nani? Na ugomvi.
Ugomvi wa nini tena?
Timbwili huko kushanuka shoga.
Nini sasa ndio uniambie?
Shoga yangu. Bwana
Bwanangu huyo huyo.
huyo huyo na mke wake wameliamsha asubuhi asubuhi.
Sasa bwana danga, hilo si danga hilo.
Danga sina na kuweka mjini shoga yangu.
Niambie sasa.
Yaani inavyoonekana wewe unamchuna sana mtoto, yani mtoto wa mwenzio. Maana mke wake analalamika achiwi hata hela, na hata kama kiachiwa labda 1000 2000.
Imekuwaje?
Wewe ndio kila siku shilingi ngapi shoga yangu?
Sikia kwambie shoga yangu. Hapa mjini usipokuwa mjanja huwezi kuendelea. Si umenielewa? Sasa kama nalalamika kwamba mume wake namchuna na nitamchuna zaidi. Si umenielewa? Watu wenyewe wagombane huko, lakini akija kwangu anatulia hapa.
Ila punguza punguza shoga yangu, punguza.
Upo mama?
Watu watauana huko.
Shoga yangu changa. Siwezi kupunguza. Kwanza leo naongeza baada ya kupunguza. Au vipi?
Somo lalikosha.
Ndio hivyo shoga yangu. Ndio nimefika asubuhi ngongo nikaja shoga yangu.
Umeleta hayo, hata sijaja kudai shoga yangu.
Shoga yangu na ubora unaniletea. Leo nakupa hela yako yote.
Fanya hivyo shoga yangu, yani hivyo utakuwa umenisaidia maana na vikoba.
Maana najua baadaye baba anakuja kibunda.
Si unajua?
Shoga yangu hata usijali, wewe unaniaminia au?
Mimi nakuaminia shoga yangu.
Shoga yangu baadaye tunaweza kukupigia simu nikamwambia njoo chukue hela yako, sawa eh?
Sawa, ni hayo tu shoga yangu, hata usiwaze.
Aya, karibu tena mwana.
Haya, poa.
Aya.
Wow, my baby, beautiful. Chumba mrembo.
Niambie dada.
Safi. Sasa mimi nimefurahi sana afu nimeenjoy mno. Umenipa mambo yale niyatakayo. Yaani sina bahati mbaya na bahati nzuri. Ila tusiende mbali sana. Nataka nikuelekeze jambo la msingi. Nataka niandike barua. Nilete barua kwenu. Lengo ni yeye, nataka nikuoe.
Niambie barua nini?
Au hutaki wewe uolewe?
Nimefurahi sana mpenzi wangu.
Kwa hakika unanipa asilimia zote.
Kweli 100% kabisa.
Nina mpango pia wa kuhama kwa sababu awali kuna mjinga mmoja, mpuuzi mmoja, tuliahidiana tulipanga hivi, akanitema swala kipengele. Sitaki ajirudie tena, nishaachana naye, sitaki hata kumwaza. Sasa sije kafikia hatua hiyo, najitoa kimasomaso, najipangilia vizuri, afu nawe kwa ukazingua. Nataka nihame kweli.
Usijali, barua lete tu nyumbani. Hamna hata shida.
Una uhakika?
Ndio watakupokea.
Unaniamini, unanihakikishia vipi kama ni kweli? Hebu niambie.
Sababu mimi sijaolewa, sina mume, ndio maana nakuhakikishia. Sina mchumba yoyote, ni sina bwana yoyote.
Una mume?
Kwa hiyo hii ni bahati kwangu, ndio maana
Kalia muonekano wako sio kakuponza, sija ikaibiwa.
kweli sikudanganya mpenzi wangu.
Sawa, sio mbaya, ila ninachosisitiza ni hicho. Na ukishafika nyumbani naomba unifahamishe, unipigie. Sawa?
Naweza kutoa kidogo nikusindikize.
Sawa, vipi mimi nakusindikiza usindikize mimi. Mbona ulivyopagawa na mautamu haya? Twende nikusindikize mama. Chukua viatu hapa. Eh? Wewe vipi mtoto wa Kitanga huyo? Alafu nina bahati. Kwa kwanza Kitanga sema alileta majanga. Lakini leo wewe. Ah.
Yaani mdogo wangu sijapenda kabisa. Yaani sijapenda alichokifanya yule mpuuzi mwenzako jana. Kaingia chooni huko, kama haja zake kaacha vile vile. Sijapenda kama huko kwa wafanyaji usafi, mwambie hapa kwetu tunafanya usafi. Sijui umenielewa? Yaani sijapenda, sitaki upuuzi kabisa. Kwingine akija nitamwambia.
Hivi sister, unajua unazingua sana wewe.
Kwa siambiwe au?
Yaani sikuelewi na unanipigia sana maisha yangu. Shida nini dada? Sinakuuliza.
Hujui shida hapo, nimekwambia hivi, kakata gogo, huyo mpuuzi mwenzako uko chooni kaacha vile vile. Na ikiwezekana siku nyingine usimlete humu ndani.
Haya sawa.
Hautaki uchafu.
Haya sawa. Wewe unataka mimi niwalete? Unataka nimlete nani hapa?
Ndio. Sijui.
Unataka mawifi wewe.
Sitaki maisha ya pumbavu. Katafute kijijini huko kwenu. Sijui Makambaku huko kawatafute. Waja kufua wale wasafi wasafi. Sitaki hao wanaopaka makeup. Chooni wanajifuta na tishu.
Ah, nyamaza bwana, ushanikera tayari.
Kwa dharau au? Mimi naongea unaondoka. Si lipoje hili?
Dada, vipi?
Marahaba.
Hivi wewe unajikuta nani?
Kivipi?
Wewe kutwa shani, kutwa shani.
Eh?
Na mbona kufikiria maisha yangu anakuhusu nini wewe?
Nani kakufuatilia shoga yangu na kipi kipya?
Nikuulize wewe. Ndio nimekufuata uniambie.
Mbona hujiamini wewe? Jiamini basi.
Wewe unajua nini?
Najiamini shoga yangu. Nina mume wangu ndani.
Sasa mbona
Nimeolewa shoga, sidangi kama wewe.
kwani kudanga unakupenda?
Ningependa si ningedanga.
Sasa mbona tufuate siku udanga?
Sasa nafuatia kwa kipi?
Umbea, yani mambo ya kwa nini?
Kazi kuingiza nini tu humo.
Nini?
Sikumpate fangasi.
Nasubiri, nataka niruke na mume wako, nikipata fanga sina pia nimpe.
Mungu akupeleke wapi? Atumiage madanguro.
Ah.
Anaogopa UTI shoga.
Ah.
Kama kuna kingine sema.
Utaona, lazima nitakuosha na natembea naye.
Nyie. Vipi hapo?
Tembea naye.
Mbona makelele?
Naye nini vaa headphone?
Sister, kwa nini kinaendelea hapa?
Muulize au kahaba hapa. Asubuhi asubuhi majumbani kwa watu.
Sasa sikilizeni. Mazungumzo yenu huko. Ila kama mnapiga piganeni hapa.
Oe, haijaishi. Tamalizana vizuri.
Toka huko.
Ndio mkutano huko mnakutanaga.
Hapa nini? Hata nikelele.
Mambo yako yanakushinda.
Kwa hiyo natakaje?
Ya kwangu ni kukaa hapa.
Ndio, wewe si mdogo wangu. Sura mbaya.
Kuna dada nyingine bwana.
DJ Deo.
Bosi. Na mazingira. Kazi ya gesi. Shwari. Ah, wewe tumsaidie kufuta.
Poa, haina noma.
Eh? Ah, sasa kuhusu swala la hela, shemeji yako atakuletea.
Ndio. Ndio. Sawa, haina shida.
Si umeelewa? Basi sawa, haina neno.
Poa, baridi.
Ah, sawa, baadaye nitakuletea.
Okay, shem, usijali.
Ah.
Poa, tuondoke.
Haya, bye.
Ah, bye.
Yeye kila siku nakuwa lele lele mama.
Na mume wangu na wewe. Una hata huruma, mimi nimechoka eti.
Umechoka na nini?
Yes. Umeona bwana? Kwa nyumba nyingi ni za nini? Ni za zamani. Na nilichogundua mimi, na ndio maana pale mimi nahama sasa.
Ndio.
Nimesikia ni mtu maarufu sana ambaye anatafuta nyumba zilizonyooka.
Yaani kwa maarufu hapa mtaani kote anajua mimi ndio dalali mfupi.
Dalali mfupi.
Yaani nikupeleka sehemu mwanangu imenyooka.
Sema una majina mzee. Okay, sasa sitaki tupoteze muda.
Ndio.
Wiki hii natakiwa mimi nihame pale.
Ndio.
Niandae, kuna gari ya kubeba vile vitu kwa sababu ni vitu vingi. Sidhani nichukue na gari ya gari, lakini nitachukua hata Kenta, nafikiri itatosha.
Sasa labda nikwambie bosi, wewe ulikuwa unahitaji chumba cha shilingi ngapi? Nyumba nzima, chumba viwili, sitting room, mbona hujakuwa? Hebu funguka.
Mimi nina imani labda tu umesahau kwa sababu umesema umeenda kwa yule mama pale ukaniambia kwamba chumba shilingi 40,000, lakini kwa sababu ulikuwa umevaa miwani kidogo, nafikiri umenielewa ninachomaanisha. Itakuwa ulikuwa umesahau.
Sasa wewe una habari zile za kubadilisha mitumbwi, mtumbwi umeingia, mtumbwi ule umetoka.
Mtumbwi yani Sasa kwani ngoja.
Kauli zetu sisi madali manake. Manake yani mambo
Kuna shida gani pindi ninapomiliki chumba changu alafu nikiwa na vitu vyangu vya kuongeza?
Sasa yule mama bwana yuko very serious. Yaani kama una habari zile za kurukaruka viunzi, mara Hadija mara Juma nini, pale mama atakushinda ndugu wangu. Yaani kama una habari hizo, it is better tukaachana.
Anyway, haina shida. Tutajua jinsi ya kusolve. Kuna lodge baba. Eh? Sasa hiyo si tatizo, lakini nahitaji nyumba ambayo imenyooka.
Kwa ule mama kumejoka.
Sawa?
Na bali nikuhakikishie ile nyumba sio kama hostel.
Na
Ile nyumba ina vyumba vinne na chumba chako wewe sitting room pale pamoja, yani master, unaelewa kitu master?
Anyway, ninachosisitiza kitu kimoja tu kwamba utaratibu wa ndani wa vyumba bado unaovijua.
Ndio.
Kuna masuala ya usafi, umeme, zamu za sijui za namna gani hivyo. Lakini ninachoamini mimi,
Yule mama nimekwambia hana shida. Yaani katika swala la usafi pale kuna mabitaka. Ndio maana nilikwambia yule mama ana full package, ana mabitaka. Kama una mambo ya kurukaruka kuingiza mitumbu ya hapa na pale, malizia loji, yule mama hataki masiara.
lakini kaka, katika umiliki wa chumba si haki yangu mimi kumiliki chumba.
Iona miliki chumba, miliki nyumba baba yako ile.
Kwani anaenda tu akishamuona mtu kaja, mara pap, eh bwana zamu hii ya fulani, zamu hii sijui nini hivyo yani.
Sasa mambo ya zamu, sikiliza, yule mama na watoto zake. Ndio maana nimekwambia zile habari zako za kuleta Mwajuma Asha mitumbwi mitumbwi.
Sawa.
Sawa, sasa sikiliza, watu tunaenda
Tumalize tunaendelea kwa sababu nataka niwahi kwenye kipengele tusigane sehemu moja.
Mimi dalali mfupi nishapigiwa simu yangu imeleta. Mimi naomba nielekee hivi.
Okay.
Sasa nitakupigia basi.
Basi sawa. Hakuna shida, nashukuru sana.
Msalimie shemeji.
Asante sana.
Ndugu yangu, Samboy wewe.
Imefika hiyo. Eh bwana.
Ng'ombe kaji msamu.
Basi inatosha kaka.
Wewe poa bwana.
Basi asante sana.
Haya.
Hamna noma kaka.
Sasa si unaona? Yasije ukawa manjonjo ya nje, kumbe ndani hamna kitu. Si umenielewa lakini?
Mimi nimekuelewa.
Eh.
Ila naomba zingatia kuhusu kodi, maana mwenye nyumba anasumbua kuhusu kodi yake. So hivyo unavyokujaga hapa ukaona kodi bado inadaiwa sijalipa. Kwa hiyo usipige bla bla. Kuja kunipiga swaga hapa nikaamini afu kodi usiniletee, nitakuwa sitokuelewa.
Sasa wewe usiwaze. Unasikia wewe usiwaze. Tena ngoja nikuongezee tu ya soda.
Kweli?
Eh, nakuongezea. Hiyo utakunywa soda ile asubuhi yake.
Asante.
Sasa kuhusu kodi, wewe hata usipofunga mlango, njoo chapu ingia, basi mimi tunamalizana pale.
Basi sawa. Mimi ukijisahau nitakufuata. Si unapokaa napajua?
Haya. Mimi napajua, wewe unapajua na mimi kwako napajua.
Basi mimi nitakuja. Sawa.
Eh, haya basi.
Mbali kusindikize basi.
Sasa njoo nikusindikize.
Majibu yenu nimewapima, sema imetokea hitilafu kidogo. Kwa kesho asubuhi njoeni basi. Nje kuchukua majibu yenu.
Sawa dokta. Yaani hiyo hitilafu imetoka katika mili yetu au ya vifaa ndio kuna hitilafu?
Vifaa ambavyo mlivyotumia kuwapimia nyie.
Okay. Au unasemaje mke wangu?
Mimi hamna shida mume wangu, tutaondoka tu.
Basi haina neno. Tunakuja tuje mida ya saa ngapi kesho?
Ofisi hapa anafungua saa 2 mpaka saa 10 na
Basi sawa. Sisi saa 3 tutakuwepo hapa.
Karibuni tena.
Basi sawa. Tuondoke mke wangu.
Wewe na haraka zako mpaka peni yangu inaanguka wapi? Wapi sasa asubuhi? Kumekucha tena, kumekucha duniani kumekucha.
Kazi ya kudanga tu. Hayo hela taka iko.
Kaka, salamu kwanza.
Salamu ya nini?
Salamu tu nataka.
Hebu njoo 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 hapa tuongee vizuri njoo. Salamu vipi nataka hela takataka? Eh? Unakaa una mwezi mitatu dadangu unarudi usiku. Ushawahi kuibiwa?
Ndio maana tumelingana.
Ah, ushawahi kuibiwa?
Sijawahi kuibiwa.
Umewahi kubakwa na fundi salani?
Sijawahi.
Naomba hela taka. Subiri. Naomba hela taka. Nipe hela taka.
Kaka, mimi leo sina hela jamani.
Wewe mimi nimewekwa na serikali na mekenge unalegeza sauti wewe. Unavava mabwanga kama unafunza pepe kale, utoe hela nitakusachi. Mwenyewe nimevurugwa.
Kaka, si nikwambie kesho njoo chukue basi pesa yako. Leo sina hata 100 jamani.
Eti kabisa sina tabia. Baka kukaa na wanaume zetu kugaragaza uko ndani na uvopendeza patara una. Kule katika michanga na kugaragaza hela taka utaka kutoa na uzuri uzuri wako.
Wewe unaishangaza wewe kuhusu bora zako inakuhusu nini?
Ina nusu kwa sababu utaitaka.
Wewe kuja kudai hela hata kuja kudai masuala bwana zako.
Nataka hela takataka mweupe kaa kweli. Hebu leta hiyo hela. Fanya lako.
Kaka, leo sina jamani, mbona unisikilize? Leo sina kweli, ila kesho njoo chukue hela yako kweli, nakuomba.
Wewe mwenye kisura kidogo kaa kipilitoni, kesho nikija hujatoa hela takataka nitaluka na wewe.
Sawa. Sawa, nimekuelewa.
Yaani mimi mwenzako chizi mileme ishatoroka.
Sawa, nishakuelewa, naomba.
Usinibanie kipini. Sawa tu hapo kule nataka hela takataka.
Sawa, nimekuelewa.
Naondoka umesimama kama mlingoti kwenda huko.
Sawa. Mume wangu, mbona hivyo? Mbona kama una stress, yani kuna kitu kimekukuta. Kuna nini mume wangu?
Unajua ukishakuwa mtu mzima mambo mengi yanakujia. Kuna lawama za watu wa mtaani, kuna lawama kazini, kuna lawama mpaka kwenye ndoto pia kuna lawama. Ila kuna changamoto zipo zinakuja kuja, lakini sina uhakika nazo hizi changamoto.
Changamoto gani tena? Au kuna kitu umesikia mume wangu?
Mimi nimesikia mambo mengi tu na naendelea kusikia hasa kuhusu wewe mwenyewe.
Kuhusu mimi? Kibaya kizuri?
Lakini uzuri ndani yake.
Yaani kinahusiana nini yani? Mimi yani hebu niambie.
Taarifa watu kadhaa wanakuja kuniletea taarifa na wengine wanaenda kumfikishia mama.
Hadi mama.
Yeah. Swala kubwa kabisa kuhusu wewe. Yaani unanichiti.
Mume wangu, mimi nakuchiti? Hapana. Siwezi kukuchiti mume wangu hata siku moja, kweli. Siwezi kweli mume wangu.
Mimi hilo swala kwangu mimi sijaamini bado, sijafikiana nalo. Ila wewe ndio unaojua zaidi. Ila siku ikija kubainika kwamba hivi vitu ni vya kweli, mimi sitaki wazazi wako wanione wabaya, wala wewe mwenyewe usije ukanifikiria mimi vibaya maamuzi nitakayokuja kuyatoa. Maana navumilia mengi ambayo naambiwa, mengine yanauma. Unajua mwanamume anapomua mwanamke na akamhudumia, afu akasikia mkeo anaondoka na mtu fulani, yani inauma kupita maelezo.
Hapana mume wangu, wewe chunguza vizuri sana. Wewe si unajua sasa mimi mke wako mume wangu. Siwezi kukuchiti hata siku moja mimi.
Oh.
Nifuatilia vizuri sana kama mke wangu ameweza kunichiti au la. Sawa mume wangu. Wananisingizia tu labda unajua kuna mume wangu watu wengine hawapendi kuona mimi na yeye tunapendana. Si unajua mume wangu.
Umesikia?
Kweli.
Yaani kaa ujue tangu tulivyoenda hospitali pale unang'ang'ania unataka mtoto, unataka mtoto. Nadhani majibu si muda mrefu tena kuyachukua vipimo ya afya zetu.
Sawa mume wangu.
Lakini ujue tu mimi nina siri kubwa ya kwako.
Siri.
Wewe tambua hivyo, nina siri kubwa ya kwako. Na hiyo siri nikija kukwambia sidhani
Mume wangu, hebu nisikilize mimi. Mimi nakupenda sana mimi mke wako, sawa? Mimi kukuchiti siwezi hata siku moja.
kweli.
Na binadamu usiwasikilize hata kidogo, sawa?
Ningekuwa nimewasikiliza hata nusu mwaka wewe usingevikiza kwenye ndoa. Yaani tayari nishakutimua, ila nimeamua yani mimi ni mtu wa busara na mtu ambaye najiheshimu. Nasikiliza kitu cha mtu huwa nakiweka baki. Ikija kutokea ile tukio nasema kitu fulani kile pale nilichokuwa nimeambiwa. Huwa mimi nazungumza ama nakitolea maamuzi kitu ambacho nimekiona. Sasa nakwambia kama kweli unavifanya hivi vitu, achana navyo, havina faida kwako. Utakuja kupata hasara wewe huko kwa Mungu wako, sio mimi. Baada ya kufa utaona hiyo faida ya hivi vitu. Tulia kwenye ndoa yako. Mimi ni mtu ambaye naheshimika mume wako. Tuangalie maisha mengine yanaendaje. Taifa zima, Tanzania nzima, Afrika nzima inakuangalia wewe.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Unaelewa?
Lakini mume wangu chunguza vizuri tu.
Mimi sina shida, ila kuanzia leo marufuku yule mama anakuja kugongea gongea yule mama si muuza sabuni. Sitaki mazoea naye. Kama anakuuzia sabuni auze, akuuzie sabuni, maana kuna siku nimesikia neno analiongea sijaelewa elewa, lakini yani maneno yake yanamaanisha kama yani sio mazuri. Marufuku.
Hapana mume wangu, sio sisi wanawake.
Sasa sitaki mambo mengi mengi.
Story tu.
Mwambie auze sabuni yake aondoke. Kama anakukopesha kukopesha. Sitaki maneno mengi.
Sawa mume wangu, nimekuelewa.
Sawa. Unaweza ukaendelea na mambo yako. Unaweza ukaniacha hapa tu mimi nikaendelea na mambo yangu. Nenda kwanza kaandae. Maana nataka niondoke kazini.
Aya mume wangu, ngoja nikakuandalie chakula.